Huyu wa chini ndo anatakiwa kumtafuta yule aliyojipata, kwa sababu yule aliyojipata kukutafuta wewe huku chini ni kazi kubwa sana.
Sawa.
Watu ambao wameshajipata au wako juu na wenyewe tayari kuna mazingira ambao walipitia ni magumu sana. Show us what you got from your mom. Wewe mtoto wako, mtoto wake anajua wewe kwa tabia zako unahitaji mwanamke wa aina fulani, umpende au usimpende, ila huyu ndo unahitaji.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua mapenzi ni moyo, eh?
Sawa.
Kumpenda mtu kunaanzia kwenye moyo.
Sawa.
Sasa hapo sio kwamba mtu anaweza akakwambia nitakuajiri baada ya miezi 6, lakini performance yako inaweza ikambadilisha hata yule ambaye anataka kukuajiri. You have to be like a water. Water can change into any form.
Yes.
Yes, kwamba okay, na CV.
Sasa kwa nini tusome?
Okay, tunasoma.
Yaani shida yangu ni kwamba sawa.
No, CV lazima iwepo kwa sababu ya ku save, yani anamchukua ndugu yake ili asije akaombwa hela.
Sawa.
Kwamba nimekuweka hapa, tafuta hela yako hapa. Lakini pia connections pia lazima uwe na maadili. Biblia imeandika amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Lakini connection sio haijakatazwa kwenye Biblia.
Connections. Bwana, karibu tena ndani ya Beyond Therapy Podcast kutokea Arusha. Hii ni iaamediatz, bwana, headquarters zetu ziko hapa Arusha, ndani ya chuo cha uhasibu, yes, Arusha. Lakini mimi ni Philip Papajera Jr, ambaye nimekuletea kipindi kama host tu wa kipindi cha Beyond Therapy Podcast. Kipindi chetu bwana kiko YouTube na pia tunaposti kazi zetu Instagram, Facebook na Twitter. Lakini bwana, kikubwa zaidi upate kutufahamu sisi tunapatikana Arusha. IA Media bwana inatupa mchongo mpya ambao ndio huu mbele yako, Beyond Therapy Podcast. Bwana, leo niko mbele yenu kukuletea moja hapo kati ya connection ambayo mimi nimeipata, nataka nikuletee mbele yako. Ladies and gentlemen, I bring to you MC Jojo.
Yeah, what's up brother?
Yeah brother. Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu bwana Arusha.
Ah, asante.
Dar es Salaam na Arusha utofauti wake kwenye biashara umeuona wapi?
Mimi naona biashara zinafanyika kote vizuri tu. Sasa inategemea ni biashara gani. Kwa sababu kama ukizungumzia biashara ya utalii, sasa hapo Arusha is the best.
Tuzungumzie mzunguko wa biashara.
Mzunguko wa biashara.
Yes.
Dar es Salaam mzunguko wa biashara ni mkubwa kwa sababu ya mwingiliano wa watu. Mji una watu, watu kila siku wanaingia, wanatoka. Kwa mzunguko wa pesa ni mkubwa. Kwa biashara zinafanyika kwa wingi sana. Lakini compared to Arusha, naona just the same, kwa sababu nikijaribu kuangalia Dar na Arusha sioni utofauti kihivyo.
Just a minute. Sawa.
Arusha imechangamka bwana. Arusha kuchele.
Arusha kuchele. Bwana, leo tunazungumzia connections. Mjini unamfahamu nani?
Yeah.
Au mjini umekuja na shule tu? Yeah, mtu kama Doto Magari anakuambiaje? Wasomie hai.
Kwanza unaweza kawa una elimu lakini elimu yako haikusaidii. Kwa hiyo kuna vyeti alafu kuna kumjua mtu.
Ikusaidie. Yes. Niulize labda ningependa tu nifahamu kitu kidogo kwanza. Kwako wewe utachagua ufanye kazi kwa bidii ama uwe na connections zako?
Back in the days, kwa zamani tunaweza kusema kufanya kazi kwa bidii kuliweza kusaidia, lakini kadri muda unavyozidi kubadilika na mazingira, sasa hivi mzee, mimi nahitaji sana connection.
Yes. Connection.
Yeah.
Hivi connection ni watu unaowajua ama watu wanaokufahamu wewe?
Sasa connection, it depends.
Sawa.
Kwa mimi naweza kusema connection ni watu ambao nawajua, watu ambao nawajua, watu ambao nawafahamu. Sasa hivyo hiyo ndo mimi, kwa sababu mimi unakuta kwa sababu inategemea uko level gani, uko level gani.
Uko level gani?
Kwa hiyo kama uko juu, manake obviously wewe ndo watu wanataka kukutana na wewe.
Sawa.
Kama uko chini, yule mtu juu hawezi kukutana na wewe.
Umesema kitu cha muhimu sana. Yaani kama mtu
Yuko juu tayari ameshajipata.
Yes.
Manake huyu wa chini ndo anatakiwa kumtafuta yule aliyojipata.
Sawa.
Kwa sababu yule aliyojipata kukutafuta wewe huku chini ni kazi kubwa sana. Ni alafu yani what for? Sioni necessary yoyote ya mtu wa juu kukutafuta wewe wa chini, kwa sababu yule wa juu anataka kuendelea kuwa juu na kutengeneza connections za juu zaidi. Yeah.
That's a good point, man. That's a very good point.
Yeah.
Okay, kwa mfano kama mimi bwana nataka nifanye kazi na Bakhresa Mo Dewji, right? Ama Dangote. It means mimi ndo nimtafute Dangote. Sio Dangote anitafute mimi.
Yeah, of course. Akutafuta wewe ili afanyeje? Aanguke chini.
Aniinue.
I know.
Yaani unajua hata kwenye upambanaji kuna ile bwana MC Jojo kwamba nimekutana na let's say Mbosso Khan, akaona comment yangu, akaona podcast, akasema, "Ah, kijana unafanya vizuri, tayari nimetoboa."
Yes, manake obviously wewe ulitengeneza mazingira ya kumtafuta yeye.
Sawa.
Kwa sababu lazima utengeneze mazingira kama hivyo unasema umecomment sija kaona hivi na hivi. Lazima utengeneze mazingira. Kwa hata kama unataka wewe kumfuata huyo Bakhresa ambaye umesema, lazima utengeneze mazingira kwa sababu sio rahisi kumfikia pale alipo.
Sawa.
Umetengeneza mazingira gani ya kumfuata?
Au mazingira ni kama yapi?
Na sasa inategemea. Kwa sababu lazima ujue mazingira yake huyo mtu ambaye unamfuata, ili ujue mazingira yake ni haya na mimi nifanyeje ili kuyafikia.
Sawa.
Kwa hiyo okay, what if labda tuseme mfano, mimi ndo labda tuseme mfano mimi ndo Bakhresa.
Yes.
Sawa, unajua mimi nafanya kazi sehemu fulani. Obviously wewe lazima utakuja lile eneo. Huwezi kunipata kirahisi.
Huwezi.
Lazima utasumbuana sana na watu getini. Umeona eh?
Kweli. Kweli.
Lakini kusumbuana watu getini utapata labda maybe utaondoka labda na namba ya mlinzi. Labda utaomba appointment. Utakuja utaongea labda pale na nani tunasema watu wa reception.
Yes.
Utaomba appointment tena. Ni struggling ambayo unaiona mpaka kumfikia yule ambaye unamtaka.
Sawa.
Kwa sababu watu ambao wameshajipata au wako juu na wenyewe tayari kuna mazingira ambayo walipitia ni magumu sana mpaka kufika pale. Kwa hiyo lazima na wewe uyapitie ili kufuata, ili kuconnect naye.
Lazima uyapitie.
Yeah.
Connection inabeba mtu ama kazi inambeba mtu? Connection inambeba mtu ama connection ama kazi ndo inambeba mtu?
Wanasema
Hey. Kwa sababu kuna unajua yani kuna watu bwana tunajua uwezo wao katika kufanya kazi kadhaa ni mdogo.
kazi. Yes.
Tumeona kuna watu wenye hawana elimu lakini wapo kwenye media kubwa, wapo kwenye sekta kubwa za maendeleo.
Yeah. Yes.
Siwezi kuwataja lakini wapo ni wakubwa, lakini katika hizo hizo sekta ndani kuna mtu ana degree, ana masters, lakini ndo karani wake.
Yeah, of course. Yes. Kwa hiyo tumeona connection inavyokuwa ni kubwa sana, ambavyo imekuwa ni muhimu sana kwa sasa. Yaani connection imekuwa ni muhimu kiasi kwamba hata wewe ambaye hata kama umesoma, una PhD, una masters, wakati mwingine sasa haikusaidii kwa sababu au connect na watu.
Yes.
Wewe unakaa nyumbani, una PhD, una masters, uko nyumbani umejifungia, usitegemee kwamba utasogea. Lakini kuna mtu ambaye anatoka hana lolote, kila siku ana move, kila siku anatembea, mara kaenda hapa, unajua zile sio wanasema nini, wanasema sijui uchawa nini, unajua kamletea bosi huyu uchawa, kamletea huyu, ana move, ana move, ana move. Kwa hiyo mwisho wa siku akija kuangalia in a week tayari ana watu labda watano ambao ni wazito.
Ana move, yes.
Umeona, kwa sababu amemove, hata kama hana vyeti lakini anakwenda anaonyesha uwezo wake hivyo.
Yes. Okay. Ni bora utegemeze sana kwenye kazi ama ni bora utegemeze kwenye connection? Yaani sawa, mimi ni presenter hapa Media TZ, si ndio?
Yeah.
Ni bora nijikite katika kufanya kazi zaidi ama nimtafute MC Jojo anipe kadaraja sehemu nitoboe?
Vyote viwili ni muhimu. Muhimu kwa sababu unavyo develop career yako, unaongeza skills, alafu unatengeneza connection, ni rahisi sana. Kwa hiyo kutengeneza skills alafu kuja kutengeneza connection inakurahisisha kuliko yule mtu ambaye amekaa tu atengeneze skills, a develop chochote, alafu kuja kupata connection.
Yes.
Okay, umepata connection, what you have? Una kitu gani sasa? Show us what you got from your mom.
Okay. Show what you got. Kwa sometime bana, yani watu yani ukitaka kuonyesha basi una uwezo kweli wa kuonyesha kazi.
Yes, utaweza, kwa sababu mimi nafanya kazi nafanya kazi kwenye mazingira tofauti tofauti.
Tukikupa kazi utaweza kweli? Yes.
Mimi pia ni mwanamuziki ambaye labda nimefungua, actually nimefanikiwa, nishukuru Mungu kwa hatua ndogo iliyofika, lakini labda nina bendi na miliki.
Amen.
Tunasema acoustic, yeah.
Acoustic band. Yes.
Unaona eh? Sasa ile bendi kuitengeneza, maanake siwezi kupata kazi kama sijatengeneza connection.
Yes.
Kwa kazi yangu mimi unakuta kila siku napita sehemu za starehe kukutana na watu tofauti ambao siwafahamu. Umeelewa eh? Na move, najua inachukua nguvu, inachukua energy, unachoka, lakini una move hata kama haitosaidia, lakini unasema baadaye Baadaye wanaweza wakanicheki.
Sure.
Cha msingi umeshaacha namba, umeshaacha mawasiliano na umeenda kufikisha kile ambacho unataka
Yes. Unaamini connection inaweza kukupa mchumba bora ama mke bora? Bwana MC Jojo, nina shangazi yangu mahali ni umri wako, wenza akakufaa. Unaamini kwenye hilo swala na yule mtu kweli akawa bora kwako?
Shangazi unamaanisha nini? Au umetumia lugha tafsida?
Nina dada yangu, nina mdogo wangu, nina shangazi yangu mmoja bwana, bado hajaolewa. Anakufaa. Hiyo si ni connection pia?
Yeah, of course, ni connection.
Unaamini huyo mahusiano anaweza akasimama?
Yeah, inawezekana kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye tayari umemzoea, ambaye namjua kila siku, namjua kila siku, namfahamu, ambao unaenda naye mnaweza kutengeneza mahusiano labda ya kimapenzi, yaka work au baadaye yakazingua, yasifanye kazi. Lakini kuna huyu ambaye umekuwa connected na mtu fulani. Nafikiri ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya wazazi wetu zamani.
Sawa.
Kipindi ambacho watu walikuwa wanatafutiwa wake.
Ndio.
Kwamba kuna familia fulani, umemaliza chuo umerudi nyumbani, kuna familia fulani una kazi unatakiwa kuoa. Mbona simjui mzee? Utamjua tu, sisi tunamjua kwa sababu tabia zake tunazijua. Kwa hiyo mzazi amekuconnect. So you see, na zingine zilikuwa zinafanikiwa, zingine hazifanikiwi, lakini mpaka wazazi wetu wametulea mpaka sasa hivi wakikwambia sema wakati mwingine hawasemagi.
Hivi mzazi akikuchagulia mchumba ama mpenzi, MC Jojo, ni kwamba anakuwa anajua kitu ambacho nakitaka ama yeye anakuchagulia kitu ambacho anafikiria hiko ndo kinakufaa? Hem, tujue hapo.
Hapo sasa.
Ndio.
Maana sasa mimi nitaongea kwa experience.
Sawa.
Japo I wish ningekuwa father mkubwa ningeongea sasa labda kama nimemchagulia mtoto wangu au vipi. Kwa experience niseme kwamba wazazi kwa sababu wametutangulia, wameona mengi, wanajua mengi kuliko sisi. Kwa hiyo mzazi akishamuona mwanamke fulani akaangalia tabia zake, na anajua tabia zako wewe mtoto wako, mtoto wake anajua.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Anajua wewe kwa tabia zako unahitaji mwanamke wa aina fulani. Umpende au usimpende, ila huyu ndo unahitaji. Kwa hiyo wakati mwingine sasa unakwenda manake tayari sasa okay, unakubidi ukubaliane na mzee wako. Kwa sababu mzee ameona, wewe hujaona. Ikifanikiwa safi kwa mzee.
Kifanikiwa Safi.
Ikifeli wewe utaanza kumlaumu mzee wako. Kwa connection ambayo ameitengeneza mzazi wako inaweza ikakufelisha au ikakusuccess.
Lakini mzazi hakosei, MC Jojo.
Mzazi hakosei.
Mzazi hakosei kabisa.
Yes, of course.
Yes.
Mzazi hakosei.
Bana MC Jojo sema okay. Mimi ni mzazi wako. Nimekuletea bwana MC Jojo, huyu ndo mke utakayeoa. Unakubali au unakataa kwa maoni yako wewe?
Inategemea tia, unajua mapenzi ni moyo.
Sawa.
Kumpenda mtu kunaanzia kwenye moyo.
Sawa.
Inawezekana ukaletewa hapa from the first sight ukamuelewa ukampenda.
Ndio.
Kwa sababu kuna ile kumpenda mtu kwa kumuona alafu hujui tabia zake. Kwa hiyo unaweza ukampenda, inategemea na muonekano wake na mvuto pia.
Ni kweli. Ni kweli. Alright. Mwaka jana bwana tulipata fursa ya kupita katika baadhi ya stories hapa Tanzania ambazo zimetokea. Ni kwamba wasomi wengi sasa hivi ni wanakosa nini? Kazi.
Yeah.
Na watu ambao wanapata kazi za maana ni watu ambao hawajasoma, wameishia darasa 7. Kiwango chao cha kusoma basi kinaishia darasa 7 na form 4. Sana. Ndio watu wakubwa ambao wafanyaje? Wanatuongoza, wako mbele, na wengine ndio wanapata fursa ambazo kweli ingekuwa ni watu ambao wamesoma masters na madegree, basi hizo fursa zingekuwa za kwao. Unafikiri shida iko wapi?
Kuna kitu ambacho mimi mara nyingi nawaambiaga vijana. Kuna watu wanaamini mimi nimesogea. Sawa eh? Na mimi najiona bado. Umeelewa eh? Lakini katika kusogea kwangu kuna maisha ambayo nilipitia. It is not easy to connect na mtu ambaye hujawahi kukutana naye akufahamu. You have to show up.
Ni kweli.
Kwa mfano, mimi labda nataka kwenda kupata kazi sehemu fulani, lakini sioni mazingira ya mimi kuajiriwa. Lakini nafasi ambayo naweza kuomba ni nafasi ya kujitolea. Umeelewa eh? Mimi nitaenda nitajitolea, lakini sasa labda kujitolea kutachukua hata mwaka au miaka. Umeelewa eh? Lakini kwa sababu nina focus na kitu fulani, Mimi nitajitoa kwa sababu nia yangu ni kuonyesha kitu ambavyo nimeona vijana wengi, sio wote, ila wengi ukiwaambia masuala ya kujitolea, internship, anaona anapoteza muda, anapataje?
Ndio. Ni kweli MC Jojo. Yaani ni kweli kwa sababu unajua basi unajua hata kama kweli wewe ni mwajiri, angalia namna unavyomsaidia huyo mtu. Mtu anakuja kwako kuomba kazi, sio kwa sababu anatafuta tu kazi. Kuna familia ya kutekea. Kuna majukumu ya kila siku.
Yeah.
Unapomwambia mtu bana jitolee kwa mwaka mzima, miezi 6, je, huyu mtu maisha nyumbani kwake anaishi vipi? Kwa maisha hali ya sasa hivi?
Sasa hapo sio kwamba mtu anaweza akakwambia nitakuajiri baada ya miezi 6, lakini performance yako inaweza ikambadilisha hata yule ambaye anataka kukuajiri. Kwamba unaweza kushangaa ndani ya miezi 3 tayari anakwambia kwamba no, no, no. Hapana, huyu mtu mchukueni, kwa sababu umeonyesha uwezo mkubwa sana. Au what if umeenda pale alafu kuna mtu labda maybe atuombei, labda mtu akafariki au mtu akasema mimi naacha kazi, kuna pengo tayari.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo maana yake wewe ni rahisi sana kuingia pale ikiwa umeshaonyesha uwezo wako. Si unaiona hiyo?
Sasa okay, mimi niseme tu hivi labda au niweke hivi. Utamwajiri mtu kwa uwezo ambao ameuonesha ama utamwajiri mtu kulingana na CV yake? Ni kipi ambacho kinampa mtu ajira? Yaani ni kipi kinachompa mtu nafasi fulani katika ofisi fulani? Ni kipi kinachompa mtu kazi fulani katika kitengo fulani?
Mimi
Je, ni elimu yake alionayo? Kwa sababu kuna watu wamesoma MC, wako mtaani wanauza nyanya Karatu, na kuna watu hawajasoma wanasoma katiba sasa hivi bungeni.
Yes.
Hiyo imekaaje? Hiyo imekaaje?
Mimi nitaongea kwa experience.
Yes.
Sidhani kama mimi nimeajiriwa kwa sababu ya CV. Ila mimi nimeajiriwa kwa sababu ya performance.
Sawa.
Kwa sababu performance mimi ni multipurpose.
Okay.
Yes, mimi nachoshukuru ni multipurpose. Yaani ukinichukua ukiniweka hata kwenye maji nitabadilika, nitakuwa maji. Ukinibadilisha ukiniweka kwenye mchanga nitakuwa mchanga. Ndio maana Bruce Lee aliwahi kusema, akasema you have to be like a water. Water can change into any form.
Yes.
Ukipeleka kwenye friji atakuwa barafu. Ukipeleka huku yatabadilika. So hiyo character nafikiri ndio imenifanya mimi niajiriwe na kupata connection na watu wengine, kwa sababu hata watu wengi watakupenda kwa sababu unafanya vitu tofauti tofauti.
Yes.
Yes. Kwa hiyo CV kwangu haina sio sababu, yani CV kwangu sio kitu cha kujisifia. No. You have to work.
Umeongelea CV sio kitu cha kujisifia.
Yes, kwamba okay, na CV.
Sasa kwa nini tusome?
Okay, tunasoma.
Yaani shida yangu ni kwamba Sawa.
No, CV lazima iwepo kwa sababu ya kusafe, yani kukuwekea mazingira salama. Kwa sababu kitu chochote kinaweza kikaja. Dunia imekuwa ikibadilika kila siku. Mifumo inabadilika kila siku. Kwa hiyo nina CV na nina performance. Niko sehemu salama.
Najaribu kujua ni akili yangu inaruka, inakuja, inakaa. Bana, yani unajua sometimes hii elimu yetu ya Tanzania inatufanya tuone kama kusoma sio kivile, kama connection, unamjua nani bwana?
Ila connections.
Yaani mjini unamfahamu nani ufanikiwe? Yaani ndio.
Dunia imebadilika. Ndio maana watu wanasema hakikisha chochote unachokifanya unazungukwa na watu wenye connection sahihi.
Sawa.
Yaani maisha yako, kwa sababu toka wewe ulipozaliwa ulianza kutengeneza connection. Ulianza kutengeneza connection na mama yako na babako. Ukakua ukatengeneza connection na ndugu zako baada ya kuwajua. Umekuwa umeenda umesoma, umetengeneza na watu mashuleni connection. Umetoka umeenda kazini. Una kila siku unatengeneza wewe connection. Kwa hiyo sasa ni wewe sasa kujua kwamba sawa nimeshasoma na hiki na hiki. Ni mtu gani namfahamu hapa mjini?
Yes.
Kwa sababu kuna watu wapo tu wanakaa hata baba mwenye nyumba umjui. Umeelewa eh? Yaani hata kumjua hata baba mwenye nyumba yako umjui. Kwa hiyo mimi nafikiri connection ni kwenye dunia ya sasa ni muhimu zaidi.
Sawa.
Soma. Hatukatazi mtu kusoma, soma na wala usikatishwe tamaa. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wameshakuja wanaanza kuonesha kwamba wapo wanaongea na wanaanza kuibeza elimu kwamba elimu sasa hivi kama haina sababu ya msingi.
Yeah. Of course, unajua watu wanaibeza elimu kwa sababu watu wengi na fursa ambazo zimepatikana hazikupitia kwenye njia ya elimu.
Yeah.
Yaani fursa fulani imetokea katika ofisi fulani.
Watu wengi hawapitii njia ya elimu kwamba nimeitwa kwenye interview, nimepita kwenye interview ya kwanza, nimepita oral, nimepita written, nimepelekwa kazini, nimefanya orientation, nimefanya labda probation ya miezi 6 au 4, nimeingia kazini. Huo mfumo kidogo utaikuta serikalini.
Kuliko kwenye hizi taasisi binafsi.
Taasisi binafsi, na shangazi yangu bwana. Alafu huyu kwenye taasisi kuna mtu bwana ana masters na bado yuko front office.
Sasa hicho ni kitu ambacho sometimes kinaweza kikafanya organization fulani either kukua au kutokukua.
Sawa.
Kwa sababu una connect au unawaingiza watu ambao hawana qualification ya kitu ambacho no, yani unaingiza mtu kwa sababu ni ndugu yangu. Namuingiza mtu kwa sababu ni binamu yangu. Lakini ana uwezo. Uwezo hana. Umeacha watu ambao wana uwezo. Maanake hiyo mwisho wa siku ndio kitu ambacho kinaendelea kwamba wasomi wanaanza kuendelea kuwa kubaki mtaani, watu wanachukuliwa wengine. Ndio tunarudi pale pale kwenye connection. Lakini connection ambayo ulifanya wewe kama mtu mwenye organization iko sahihi? Kwa sababu kampuni yako ikifa usimlaumu mtu.
Sawa.
Kuna mtu ulimwacha ana sifa ukamchukua binamu yako ambaye ni kilaza. Ila tu kwa sababu kwenye ndugu zako, maanake wanasema tunaishi kwenye dunia ambayo ni extended family.
Yes.
Wakati mwingine mtu anafanya hivyo ili anamchukua ndugu yake ili asije akaombwa hela.
Sawa.
Kwamba nimekuweka hapa, tafuta hela yako hapa.
Pambana na wewe, usinichoshe.
Pambana na wewe. Lakini sasa ana uwezo, amekalia kiti cha kwake.
Sawa.
That's all.
Jinsi gani naweza nikatengeneza connection
Yeah.
safi za kunitoa kimaisha? Namna gani naweza nikatengeneza hizi connection za faida ambazo bwana katika maisha yangu mimi nataka nifike katika kiwango fulani, ndoto zangu zifike sehemu fulani, nafikaje hapa?
Connections zinatengenezwa katika mazingira tofauti.
Sawa.
Kwa sababu, lakini pia connections pia lazima uwe na maadili. Kwa sababu kuna issue ya connection na kuwa na maadili.
Ndio.
Unaweza kuwa mzuri wa kutengeneza connection lakini maadili yako ni mabovu. Nidhamu huna. Umeelewa eh? Kwa hiyo mazingira ya kutengeneza connection yako mengi. Kila siku labda unaenda kwenye training, unaenda labda kwenye seminars, unakutana na watu tofauti, unakutana na viongozi wako serikalini, unakutana na watu wako sehemu tofauti.
Ndio. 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 Sehemu tofauti.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa connection unaweza kutengeneza katika mazingira tu tofauti ambayo unakutana na watu. Sasa how you behave, kwa sababu nataka okay, nimeshafika eneo fulani namuona pale kuna, let's say kuna waziri wa vijana, let's say, na wewe ni kijana lakini una kitu fulani ambacho unacho ambacho natamani kukutana naye pale alipo kwenye kiti chake pale ili ni connect.
How you behave. Ndio. Sawa. Sawa.
Utafanya nini?
Utafanya nini?
Umeelewa eh?
Ndio.
So unaanza kujipitisha pitisha, utafanya nini?
Utafanya nini? Utafanya nini?
Kwa hiyo lazima utafute mazingira ambayo ni rafiki. Hakikisha kwanza hata yule unayemfuata yuko katika mazingira.
Hayo mazingira ni kama yapi?
Mazingira sasa inategemea. Kwa mfano labda okay, nimesema mfano wa umemkuta waziri fulani yuko sehemu fulani, yuko busy, lakini baadaye ukaona labda ubusy sasa umepungua, labda kale kashughuli kanakenda kanapotea. Umeona eh? Najua sometimes labda unaweza kuwa wana security guards, wale ambao wana guards.
Yes.
Kwa hiyo sasa inategemea unafanyeje. Sasa inategemea kwa sababu kuna security guards au wale watu ambao wamemzunguka, una approach.
Yes.
Just approach, jamani nataka kuongea na mheshimiwa. Kitu gani unataka, kuna kitu gani unataka kuongea naye? Kuna kitu kinaitwa elevation pitch.
Elevation pitch.
Una muda mchache sana. 1 minute umepewa. Unataka kwenda kuongea na mzee. Okay, hawa walinzi wamekupa nafasi. Unaenda kuongea naye nini? Kina make sense unachoenda kuongea naye? Nataka ni connect naye, lakini naenda kuconnect naye na kitu gani? Kwa unakuja kukuta mazingira ya connection, what you got from your, yani what you got in your hand. Kitu gani unacho ili uweze kuconnect?
Ili mtu akusikilize. What do you have?
Yes, kwa sababu unaweza, what do you have?
Yes.
Una kitu, una malanda, una madini. Umeelewa eh?
Okay. Kwa sometimes connection haitakuja tu kwa sababu unataka kufahamiana na mtu.
No. Yes, una kitu. Sasa inategemea. Mfano, kuna watu ambao mnawaita ma-influencer ambao wengine tunasema hawajasoma, wengine labda wanabeza elimu lakini wana talent.
Sawa. Yes. Okay.
Umeelewa eh?
Sawa.
Wana talent. Kwa mtu akienda una this guy kwa biashara zangu ninazozifanya, huyu nitamtumia.
Sawa.
Ana maneno, anaongea.
Umeelewa eh? Ana talent. Kwa talent nayo ndo mtaji wake. Hajasoma lakini ana talent. Is a gift.
Sawa.
Umenisoma?
Nimekusoma.
Yes. Kwa hiyo sasa kuimplace, kumfuata yule mtu mazingira tofauti, hata hotels, maybe unamkuta pale yuko anapata lunch, yuko na watu fulani, eti unaenda tu pale, ah, mzee, naomba kuna, ah, no, no, no. It doesn't work like that.
Yes.
Unataka unamuona mtu yuko, no, just observe. Observe, tazama mazingira yake. Ni rahisi kumfuata? Watu wanaomzunguka, yupi ambaye yuko close naye? Anza na huyo. Yeah.
Bwana, kama watufuatilia, MC Jojo anajibu maswali yangu kwa ufasaha sana, na namna ambavyo anajibu wewe mwenyewe unaweza ukaona vile anapata kukupa majibu ambayo wewe mwenyewe unahisi yana make sense. Tuende break fupi, alafu tukirudi tunaendelea na connection. Hapa mjini wewe unamfahamu nani ili ufanikiwe? This is Philip Apollo Jr. Welcome to the Beyond Therapy Podcast.
Karibu The Sun of Africa, jukwaa pekee linaloangazia sauti, mawazo na vitendo vya kizazi kipya barani Afrika katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, Afrika inabaki katika nafasi muhimu ya kuamua mustakabali wake. Kupitia jukwaa hili la The Sun of Africa, tunawaleta pamoja viongozi wa fikira, wabunifu, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kujadili namna ambavyo Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla inaweza kufikia malengo ya maendeleo endelevu ifikapo 2030. Ndani ya jukwaa hili tutaangazia pia vipaumbele vya Dira ya Taifa ya Maendeleo ifikapo 2050 vilivyo sambamba na ufanikishwaji wa sera ya maendeleo Afrika ifikapo 2063, yani AU 2063. The Sun of Africa sio tu jukwaa la mazungumzo, bali ni mwamko. Ni nafasi ya vijana kusikika, kushirikishwa na kupewa mwelekeo wa namna ambavyo wanavyoweza kuwa sehemu ya suluhisho katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kimazingira. Huu ndio wakati wa Afrika kusimama na huu ndio wakati wa kizazi kipya kuchukua nafasi yake. Jiunge nasi katika The Sun of Africa, sauti ya matumaini, ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa Afrika bora. Kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. IAA Media TZ.
Ladies and gentlemen, bwana, karibu tena baada ya break fupi. Sisi tuko Laveta bwana, spot ambayo tunarekodia podcast yetu ambayo bwana iko karibu na General Tyre. Hii ni restaurant, tunaweza kusema ni kama lounge fulani hivi ambayo yes ina ukumbi ndani yake ambayo unaweza kufanya mkutano, open space. Alafu bwana usiku hii ni sehemu ambayo unaweza kupata vinywaji safi, chakula safi, classic. Laveta bwana sehemu moja classic. Bwana. And kwa connection tumefahamu kwamba sometime connection inaweza kukusaidia pakubwa kuliko elimu yako, si ndio?
Yeah.
Ni fursa gani ambayo ushaipata kwa connection? Na haikuwa, yani haikuwa kwamba kupitia interview, ilikuwa ni connection bwana, kuna mtu huyu hapa.
Yes, nakumbuka siku moja nilienda kufanya kipindi somewhere, mtangazaji kama wewe, sio hivyo?
Asante.
Kwa nilipoenda kufanya kile kipindi, nikakutana na jamaa wangu mmoja ambaye anafahamu mimi napenda kuimba, napenda kufanya performance hizo za bendi nini. Yeye akamwambia yule dada hapa ambaye ni mmiliki, akamwambia ukiachana na hichi anachofanya MC Jojo kukutangazia sijui nini ile eneo, anaweza akakufanyia, akakuletea bendi hapa, kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa halina bendi na lilikuwa linahitaji burudani za kutosha.
Yes. Wow. Yes.
Basi akaniconnect. Yes. Akaniconnect. Easy.
Ufanisi wa okay, niwe tu muwazi. Kwako wewe unafikiri ufanisi wa connection ama ufanisi wa kazi ya mtu? Kwa nini nimemaanishaje? Kwamba unakuta bwana MC Jojo, njoo Ikulu kuna kazi. Utaenda kwa uwezo ulionao wa uwezo wako wa akili, maarifa na hekima ulionao kwenda kufanya ile kazi, ama utatumia uwezo wa connection kwamba kwa sababu namjua fulani basi kazi yangu itakuwa bora kuliko wengine.
Sitaenda kwa sababu ya connection.
Sawa.
Nitaenda kwa ufanisi wangu. Yes. Kwa sababu naamini hata yule mtu ambaye alinipigia mimi simu, Anaamini nina kitu. Kwa hiyo nitaenda kwa ufanisi wangu mimi mwenyewe. Ila nikisema naenda kwa sababu namfahamu huyu alioniita, nafikiri ni kufeli.
Ni kufeli, sawa.
Unafeli kabla hujapata kazi. Yeah.
Unaweza ukafanikiwa bila kutumia connection.
Kwa dunia ya sasa connection ni muhimu. Kufanikiwa mara nyingi sasa hivi ni connection. Kwa kufanikiwa na connection ni vitu ambavyo viko karibu sana.
Sawa.
Lakini sasa una connect na mtu gani? Unaelewa eh?
Tuambie.
Una connect na mtu gani? Kuconnect na watu ambao wameshajipata, watu wamesogea.
Ndio.
Ni vizuri zaidi kwa ajili ya mafanikio yako. Ila
Na sio kama unakuwa mzigo kwa hao watu kweli?
sasa what you have ndicho kitu ambacho kitaonyesha kwamba wewe ni mzigo au sio mzigo. Una kitu gani? Kama una kitu, kwa wale watu utakuwa mzigo, utakuwa ni msaada. Msaada tosha. Yes.
Wanamuita MC Jojo. Nataka nikuulize swali moja ambalo kidogo mimi inanisumbua sana akili. Kuna ili bwana, hii verse inasema hivi: amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Yeah.
Amelaaniwa yule amtegemeaye nani? Mwanadamu, na kisha kumfanya awe kinga yake mwenyewe.
Mwanadamu. Yeah.
Connection ni kumtegemea mwanadamu au sio kumtegemea mwanadamu?
Connection sio kumtegemea mwanadamu. Ambaye anachukulia connection kumtegemea mwanadamu anakosea. Yuko wrong sana. Connection ni mtu amekupa platform, amekupa njia, lakini sio maana yake kumtegemea.
Sawa. Sio maana yake kumtegemea.
Ukimtegemea, unaenda kumtegemea, maana yake wewe ni kilaza, huna kitu.
Sawa.
Maana yake huna kitu, yani ni empty set.
Sawa. Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo unakwenda kumtegemea sasa, maana yake umemfanya kama Mungu wako. Lakini kama una kitu, kwa sababu huyo mtu ipo siku ataondoka, hatokaa hapo milele.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe utaishi vipi hilo eneo?
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima uwe na kitu.
Lazima una kitu kweli.
Kwa yes, kwa mtu anayesema kumtegemea Mungu, maandiko anasema kumtegemea mwanadamu ni nini unasema?
Amelaaniwa yule, yes.
Amelaaniwa. Of course umelaaniwa. Kwa nini umtegemee mwanadamu?
Amelaaniwa mtegemea mwanadamu. Sasa connection sio kumtegemea mwanadamu, kwa sababu okay, ninachojaribu kuwaza ni kwamba okay, mimi hii connection najua bwana nataka nifike sehemu fulani.
Kwa sababu yani
Nataka niwe mbunge. Lakini katika huo bwana, kuna mtu akaona bwana hii video, kijana bwana anaweza akasoma mbele za watu akaongea na wakamsikiliza, anafaa kuwa kiongozi. Tumchukue. Mkapigiwa simu bwana, 1 2 3, sisi tumekuelewa. Njoo sehemu fulani tupe kazi fulani. Basi mimi naacha kufanyaje? Naanza kumtegemea yule mtu bwana, nitapigiwa simu. Je, huko sio kumtegemea mtu kweli mpaka ufanikiwe?
Umechukua mfano labda wa mbunge. Tufanye. Sasa mimi napita kwenye mfano wako huo huo. Amekuita, watu wamekuona, wamekuita.
Yes.
Sawa, wamekuona maana yake wameona una uwezo. Lakini katika mazingira ya ubunge lazima ucommunicate na watu ili uweze kufanikiwa, yani lazima ili uweze kufanikiwa kwa kuwa mbunge. Maana yake lazima kuna hustling hapa katikati umezifanya. Maana yake una communication skills nzuri, unajua kuwasiliana, unajua ndio maana watu wamekuona na kuhitaji hapo.
Yes.
Hiyo ni connection umepewa. Hiyo ni connection. Swali ulikuwa unasema nini?
Swali, je, kutegemea hiyo connection na wakati Biblia imekataa na maandiko matakatifu yamekataa usimtegemee mwanadamu, ni sahihi?
Biblia haijakataza mtu kupewa connection. Biblia imeandika amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lakini connection si haijakatazwa kwenye Biblia.
Connection sio connect.
Connection sio.
Kwa hiyo connection sio kitu kibaya.
Connection ni platform tu. Ni platform tu. Mtu amekuona amekupa, anaweza akawa ndugu yako au asiwe ndugu yako, au mtu tu mwenye mapenzi na wewe, mtu anapenda ufanikiwe, usogee, ufike mahali. Hivyo na wapo. Kuna guardian angels. Mimi naitaga malaika wa duniani hao wapo. Sio lazima awe ndugu yako.
Sio lazima ndugu yako.
Sio lazima awe ndugu yako. Kwa maadili, nidhamu, energy ya ufanyaji kazi, watu wanaiangalia. Anaona huyu kijana kwa jinsi ninavyomuona, nikimweka sehemu fulani, huyu kijana atasogea.
Yes. Yes.
Hata yule mtu alokupa ile atakuwa proud. Yaani atajisikia kwamba nilimweka mtu sehemu fulani, hata kama mimi nimeondoka nimestaafu, the guy is alive there.
Yes. Yes.
Anafanya kitu hivyo.
So kwa kusema hayo unamaanisha kwamba connection sio kumtegemea mwanadamu.
No.
No, connection ni platform tu. Ukimtegemea binadamu, you are totally finished.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Kwa sababu mimi nimesogezwa na watu. Hapa nilipofika nimesogezwa na watu. Lakini watu walionisogeza waliamini katika performance, waliamini katika skills. Umeelewa eh? Kwa hiyo nimesogea sio kwa sababu nimewategemea wao. Wao waliniona tu wamenipa mimi platform. Wanaweza wakanisogeza afu nikafeli. Sitoenda kokote.
Sawa.
Maana sina cha kuonyesha watu. Haya, nimesogezwa, nafanya nini sasa? Kwa ni bure.
Tofauti ya kumtegemea mwanadamu na connection ni ipi?
Tofauti ya kumtegemea mwanadamu na connection
Na connection ni ipi? Ni mstari gani unaotofautisha hawa wawili? Kwamba iwe connection na hii iwe ni kumtegemea nani? Mwanadamu.
Kumtegemea mwanadamu tafsiri yake ni ipi? Kumtegemea mwanadamu manake mimi sina ninachokifanya. Tafsiri ni kwamba vitu vyangu vyote vinamtegemea mtu fulani. Yaani bila yeye mimi siwezi. Hiyo ndo tafsiri ya kumtegemea mwanadamu.
Sawa.
Bila yeye mimi sitoboi, bila yeye mimi sisogei. Hapo nimemtegemea. Kwamba mimi nimekaa tu hapa. Umeelewa eh? Kwamba Jackson, kaka yangu ataniletea chakula, nitakula. Ataniletea mavazi, nitavaa.
Nitashiba.
Umeelewa eh? Manake huyo nimemtegemea. Lakini connection manake kaka yule huyo Jackson, yeye anipi mavazi ila ananionyesha njia ya kuvua samaki.
Ndio.
Yaani aniletei samaki, ananionyesha njia ya kuvua samaki, ya kupata samaki.
Sawa.
Hiyo ni connection.
Sawa.
Manake hiyo ni njia sasa. Ni tofauti.
Ni tofauti.
Yeah.
Bwana, connection sio kumtegemea nani? Mwanadamu. Japo imeandikwa bwana amelaniwa yule mtegemeaye mwanadamu na kumfanya awe kinga yake, lakini connection sio kumfanya mwanadamu awe kinga yako wala kumtegemea.
Yeah.
Connection ni platform.
Yeah.
Amesema hivyo MC Jojo. MC, unaamini kwamba ni kipi bora? Je, kazi ambayo umeitafuta kwa nguvu zako, kwa akili zako mwenyewe, ama kazi ambayo umeitafutia kwa connection? Ni kipi bora? Tukitoka hapo, ni kipi bora? Mpenzi wa kutafutiwa ama mpenzi wa kutafuta? Hayo maswali mawili, mzani ubalance. Twende kazi.
Nianze na mpenzi au nianze na
Tuanze na kwanza.
la kwanza?
Yes.
Kwamba kazi niliyotafutiwa na kazi ya kutafuta mwenyewe zote ni sawa, ila tu aliyekutafutia kazi amekupunguzia struggle. Umeelewa? Amekupunguzia nguvu, amekupunguzia struggle.
Yes. Hiyo nzuri. Wow.
Umeelewa eh?
Wow.
Inawezekana ulikuwa unakwenda kuipata ile kazi, lakini ungetumia mlolongo mrefu sana au lines ndefu sana. Lakini huyu mtu amekupunguzia hiyo effort hapa kati.
Hapa katikati amekurahisishia.
Yes. Yes.
Yes.
Kwa mpenzi.
Kwa mpenzi sasa.
Mpenzi wa kutafutiwa?
Mpenzi wa kutafutiwa kwa connection ama mpenzi wa kutafuta mwenyewe, ni kipi bora? Yes.
Yote inawezekana yakawa yako sawa, lakini kwa mimi naweza kusema mpenzi wa kutafuta mwenyewe.
Mpenzi wa kutafuta mwenyewe. Basi na kazi ya kutafuta mwenyewe ndio inakuwa nzuri.
Yeah.
Lazima uonje kale ka struggle. Tukubaliane.
Sawa, lakini hata huyu alikuja kukuletea hiyo connection alishaona una struggle.
Yes.
Alishaona una struggle before kwamba huyu hebu nimpunguzie njia. Sio kwamba ulikuwa ustruggle. You got it. Hivyo.
Bwana, nimkaribishe MC Jojo atuambie anafanya kazi gani, yeye ni mtu wa wapi, anajihusisha na kazi gani, ofisi yake ziko wapi. Afikisha sisi tutakuwa tumemaliza kinamna hivyo, ki connection zaidi.
Yeah, sawa sawa.
Yes.
Na nimefurahi kuconnect na wewe. Nilipofika tu Arusha nimefurahi sana.
Asante sana my brother.
Nilipokuona tu nikaona vibe, nikaona kitu tuna switch fulani hivi.
Asante sana my brother.
Yeah, by the way mimi naitwa MC Jojo.
Yes.
Nimefika Arusha, niko Azam Media. Niko UTV pale, nafanya vipindi vya mazoezi Katawese. Nafanya kipindi cha Kijana Leo ambacho kimenifanya mimi nimefika huku Arusha kwa sababu tunaangalia vijana wale ambao ni wabunifu, kimenifanya nimefika huku. Lakini pia nafanya kipindi cha burudani muziki. Muziki na mtaa, muziki na mtaa. Yeah, so karibu sana Azam Media.
Asante sana. Naamini ipo siku mtaona kunaitwa Azam TV pale napigwa interview nzuri. Huyu ndio mtu atakuwa amenipa connection.
Yes.
Bwana, once again
Unaweza kukuta mimi ndo nitakuwa bosi. Lakini watu wasisahau kunicheki Instagram, mtandao wa kijamii mcjojo_event.
Event. Bwana, karibu tena ndani ya Beyond Therapy Podcast all the way from Arusha. This is Philip Opajera Jr. Until next time.